Siku zote huwa wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, kwa maana rahisi tu ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo lina mwanzo likakosa mwisho. Lakini wahenga hawa hawa, unajua Kiswahili, kwenye Kiswahili tuna maneno mengi ya kutia moyo, kutia faraja, lakini kuonyesha utu wa Mtanzania. Waswahili pia walienda mbali kwamba moyo wowote usiokuwa na shukurani hauna jambo la kujifunza ndani yake, kwa sababu tunaamini mtu yeyote ambaye ana moyo wa shukurani, basi kwa wale waliomtendea mema ni rahisi zaidi kuonyesha kwa wazi kabisa kwamba ni kwa kiasi gani analishukuru hilo. Lakini namna ambavyo ametumia maneno yake Ibraah wa Konde Music Worldwide kumshukuru Harmonize, mashabiki zake na baadhi ya wasanii ambao amewahi kushirikiana nao katika baadhi ya kazi, imezua gumzo kidogo katika mtandao wa Instagram, na mpaka sasa hata ukipita kwenye ukurasa wake utaukuta ujumbe huu ambao kwanza ameandika kwa msisitizo, kwa maana ya herufi kubwa. Angekuwa ni Dulla Makabila tungesema ni kawaida yake kuandika kwa herufi kubwa, lakini kwa Ibraah si moja kati ya watu ambao wanaamini ama ni mtindo wao wa kawaida kuandika kwa herufi kubwa. Sasa kwanza, kama nilivyosema, ameandika kwa herufi kubwa, lakini pili, amemshukuru kwa dhati kabisa Harmonize kuamini katika kipaji chake, kuamini katika kitu alichokifanya kwa muda mrefu, lakini na kukuza kile kilichoko ndani yake. Si hayo tu, Ibraah alienda mbali zaidi na kuwasihi baadhi ya wasanii ambao wamefanya nao kazi, akisisitiza kwamba anaomba watoe zile kazi ambazo alifanya nao katika mwaka huu kabla ya mwaka kuisha, kwa sababu kuna jambo kubwa analotarajia kulifanya katika maisha yake ambalo kwa namna moja ama nyingine linaenda kubadili maisha yake. Ni hatua kubwa ambayo wengi hawajaipiga. Lakini wakati huo huo aliambatanisha na kionjo cha wimbo ambao anaimba akapela akiwa gym. Nitakusikilizisha kionjo hicho, alafu nitakusomea ujumbe mzito ambao Ibraah ameuandika, kiasi kwamba wengi kwenye ulimwengu wa comment wakawa wanajiuliza, hii tuseme ndo kwa heri anaitoa Ibraah kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide, au ni sehemu tu ya shukurani kwa kaka yake Harmonize kwa yale makubwa mengi aliyoyafanya, huku yeye akimuita mzee kwa maana ya mshua. Sasa Ibraah alisikika akiimba akapela kwa maneno kama yafuatayo. Msikie hapa alichokiimba Ibraah mwenyewe.
Kilichonikuza daga maharage na mchicha poli, oya maisha utata ya mtani kwetu cha bure story. Oya siku ya kupata nikakutana na konde mwambo achitoholi. Oya maisha karata nkaitwa stapo sindwe kanza story, kwetu ni uswahilini. Oya we kilichonikuza daga maharage na mchicha poli, oya maisha utata ya mtani kwetu cha bure story. Oya siku ya kupata nikakutana na konde mwambo achitoholi. Oya maisha karata nkaitwa stapo sindwe kanza story, kwetu ni uswahilini.
Yes, maisha ni utata kwetu, cha bure ni story, kwamba katika maisha ya kawaida ya Uswahilini kitu pekee ambacho unaweza ukapewa bure ni hadithi tu, lakini mtu hawezi kukupa chakula hivi hivi. Kwa maana nyingine ni kwamba ametokea katika maisha ya kawaida sana ambayo pasipo kupambana hufiki popote. Kwenye ulimwengu wa caption sasa, ambako ndiko ameandika ujumbe wake kwa herufi kubwa kama nilivyosema, amesema hivi: asante mzee wangu Konde kwa kukuza kipaji changu. Naamini Watanzania wengi mtashangazwa jinsi ninavyoenda kuufunga mwaka 2024. Ombi pia kwa wasanii wenzangu ambao tumefanya kazi kwa pamoja. Napenda kutanguliza ombi kwenu. Naomba kazi zote na kuwaomba kazi zote ambazo tumezifanya kwa pamoja, maana tukio linalofuata siku za karibuni ni kubwa sana. So please family, mashabiki zangu wa Konde Gang nawapenda sana. Narejea hapa. Ombi pia kwa wasanii wenzangu ambao tumefanya kazi kwa pamoja. Napenda kutanguliza ombi kuwaomba kazi zitoke, maana tukio linalofuata siku za karibuni ni kubwa zaidi. So please family, nawaomba. Lakini akasema mashabiki zangu Nawapenda sana. Ametia hapo na amezidi kusisitiza ni kwa kiasi gani anapenda, anafurahia, anafurahishwa na anafurahia kile ambacho mashabiki zake wamekuwa wakimpatia. Nikaja kwa ulimwengu wa comment sasa nione, je, watu wameelewa kipi alichokizungumza Ibraah. Ashukuriwe Mungu kwamba ye mwenyewe alikuwa active sana kujibu baadhi ya comment za watu ambao walidondoka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwingine amesema usiwalaumu wasanii wengine kutotoa kazi mlizoshirikiana, ni kwa sababu ukishirikishwa huwa unakamia sana mzee, hawawezi kuzitoa kwa sababu unawafunika. Mwingine amesema kaka, achia vitu vyako vile vile, alafu tulie kama kawaida. Mwingine anasema ulinishtua mwanzo ulivyoanza na shukurani kwa herufi kubwa. Chinga, wewe kwa kweli ni mwamba wetu huku mtaani. Aina ya maisha unayoyaishi ndio yanakufanya kuwa bora siku zote. Nimefurahi kwa kuwa umerudisha shukrani, lakini pia kwenye mstari nimesikia ulivyomtaja Konde mfalme wa Chitohori. Mwingine amesema Ibraah aisee baba umenyoosha. Mwingine anasema Chinga, wewe unajua sana, tuendelee kuwafunika watu kwenye collaboration mpaka waendelee kuzifungia. So kuna jambo nyingi sana sana. Kwa mfano huyo hapa amesema vitisho vingi, lakini kinachokuja kutokea sasa ni bora tungeitwa tuka dash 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 dash, kwa maana kwa masharafu na mambo mengine kama hayo, kwa maana ya kwamba mikwara mingi lakini hakuna chochote ambacho anaweza kufanya. Mwingine akasema dogo wa wachafu huyu, ndio maana anaongea haya yote. Mwingine anasema kiuhalisia Ibraah, wewe sio ngoma tu peke yake ambazo unaua, isipokuwa hata aina maisha unayoyaishi ndio yanayokufanya kuonekana kuwa bora muda wote. So ni compliment ambazo Ibraah amezipokea mara baada ya kuonyesha shukurani kwa Harmonize, baada ya kuonyesha ni kwa kiasi gani anathamini mashabiki zake na ombi ambalo amelitoa kwa naweza nikasema kwa fans, kwa mashabiki na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanafuatilia kile ambacho yeye anakifanya, akiendelea kuwashukuru kwamba kiukweli wamekuwa watu bora kwake, wamekuwa ni watu wa msingi na amesema anawapenda zaidi. Ukiangalia aina ya huo mstari ambao ameuimba hapo Ibraah, hiyo mistari kadhaa ambayo ameiweka kwenye hiyo verse, unatarajia wimbo wa namna gani? Nimeona comment hapa mtu anasema kwenye hiyo verse mweke Conboi itatisha sana. Mwingine anasema weka msanii yeyote wa rap. Nadhani wengi wanatamani Ibraah ashirikishe mtu mwingine. Kiuhalisia Ibraah na nyimbo nyingi za peke yake, na ni nyimbo chache sana ambazo ameshirikisha mtu mwingine ambazo anazimiliki. Nadhani inaweza ikawa ni Harmonize peke yake ambaye amemshirikisha, lakini nyimbo nyingi Ibraah amefanya mwenyewe. Ila yeye pia ameshirikishwa na wasanii wengine, na mwaka huu kiuhalisia ulikuwa ni wa kwake kwa sababu hata collab ambazo amezifanya zimeenda sana na watu wamepokea katika viwango vikubwa sana. Hii inazidi kudhihirisha kwamba Ibraah ni mtu mwingine kabisa na anastahili heshima ambayo kwa namna moja ama nyingine hakupewa kwa muda mrefu. Sasa ni swala la mtu mwenyewe kukubali uwezo wa Ibraah ama kuendelea kukataa, na kukubali ama kutokubali linabaki kuwa ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu muziki ni hisia, sio kila utakachokipenda wewe na mwingine atakipenda vile vile. Hatua TV na kusisitiza kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tufuate Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.